Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia kikosi cha Yanga mara baada ya kucheza mchezo wake wa kwanza wa Mapinduzi Cup dhidi ya KMKM. Mara baada ya Mudathir Yahya kutua katika kikosi cha wananchi, nini matarajio yake? Huku pia kikosi hicho kikiwa kinajiandaa na mchezo wake dhidi ya Singida Big Stars. Naam, wiki hii kikosi cha Yanga kilicheza mchezo wake wa kwanza katika Kombe la Mapinduzi dhidi ya KMKM, mchezo ambao uliamuliwa dakika za mwisho na goli la Dickson Ambundo. Mwisho wa mchezo huo, Zawadi Mauya alichaguliwa kuwa mchezaji mwenye nidhamu.
Wanaondoka sasa wananchi. Yakuba Sonye, Yakuba Sonye, cross ndani huku imepita, imekwenda sasa David Bryson. Dakika ni ya 90 ya mchezo, dakika 5 zimeongezwa.
Dakika 5 zimeongezwa za kuweza kukamilisha dakika 90 za mchezo huu.
Haya, jaribu kusogea katika eneo la hatari. Darwesh akitaka kupiga mpira ameukosa, ameukosa mpira. Wanaondoka Dembele, imepitishwa pasi ile tena, Dembele anautoa nje mpira. David Bryson,
Jopo la makocha ambalo limepata mchezaji bora mwenye nidhamu na mchezaji bora wa mechi
Darwesh Rashid, nafasi nzuri aliipata. Tazama mpango ulivyotengenezwa, lakini
mchezaji bora wa mchezo huu man of the match ni Nasor Abdalla Nasor, mlinda mlango wa KMKM, na mchezaji bora mwenye nidhamu
alishindwa kupata vizuri. Naanza tena mali
inakwenda kwa Zawadi Mauya, jezi namba 20 wa Yanga.
wananchi, mpira mrefu ule unagongwa mbele kule, Yakuba Sonye, Yakuba bado na mpira, Sonye, Yakuba na mpira anaiacha mali moja ile kwa Darwesh Rashid, anapigwa na batiza. Mchezo mali, fanya kazi nzuri Ali Mohamed akwenda kurusha mpira, Hassan Chum. Huyu ni man of the match, mchezaji bora ama nyota wa mchezo huu Nasor Abdullah Nasor, lakini Zawadi Mauya kiungo wa wananchi ndiyo mchezaji mwenye nidhamu katika mchezo huu. Zawadi Mauya ametambaliza mpira ule, weka mpira mrefu Bakari Mwamnyeto katika nafasi anawahi mlinda lango Nasor Abdallah Nasor, nyota wa mchezo. Sauti kubwa imesikika uwanjani, nafahamu kwamba yeye ndo nyota wa mchezo, wanadaka kinyota nyota wa mchezo. Bado dakika 2 katika 5 zilizoongezwa. Umedhibitiwa tena mpira ule na Youngson, amefanya madhambi kupita Kasima, nyota kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kupita Kasima. Wako wawili, yeye ambaye tayari ameshasajiliwa kwenye kikosi, lakini pia yupo Dembele ambaye anacheza, huyu mwenye mpira, huyu mwamba, huyu Dembele, huyu naye kutoka DRC, lakini yeye bado hajasajiliwa, ndo anaangaliwa hapa kama atakuwa yuko vizuri basi atajumuishwa kwenye kikosi cha Hemed Suleiman Morocco. Mchezo uliopita alianza akafanyia mabadiliko, mchezo huu ametokea benchi ameingia. Labda kocha anamwangalia kwenye mazingira yote, akitokea benchi anabadilisha nini na akianza anakuwa vipi. Khalid Idi Habibu narejeshwa pasi nyuma kutoka kwa Khairi Jecha.
Mpira mrefu ule mbele amekwenda kulinda Ibrahim Abdallah. Bakari Mwamnyeto ameweka mpira mwingi mbele kwa Yakuba Sonye. Yakuba Sonye na mpira. Yakuba Sonye kapitisha tena mpira ule, anaondosha mpira kwenye eneo lao, kipeleka kwa wapinzani. Umejazwa mpira mrefu tena mbele huku, takuchukua kwa naokoa au bado kwenye umiliki wao. Zawadi Mauya nakataliwa tena kwa kichwa, naweka mali juu juu. Mudathir amefanyiwa madhambi. Mudathir Yahya Abbas, ye uwanja na ufahamu, amecheza hapa. David Bryson akwenda kupiga mpira wa adhabu. David Bryson mpira wake umejaza ndani kule, mlinda lango amekataa ya kwanza, unajazwa ndani katika nafasi. Oh! Hao sio nyuki, hizo ni kelele za wananchi Young Africans waliwasubiria subiria kwenye dakika ya mwisho kabisa. Wananchi wanaandika bao, bao la ushindi kwenye dakika ya mwisho, bao la mwisho, bao zuri kweli kweli, namna lilivyotafutwa. Wananchi wapo kwenye furaha kubwa. Kwenye moja ni Yanga, kwenye sifuri ni KMKM. Bao safi sana kwa wananchi hili, ni kama walikuwa wanasubiri hivi wafike katika hatua hii ya mwishoni, kwenye dakika ya mwisho. David Bryson alipeleka, mlinda lango akapangua, ya mwisho ikajazwa tena ndani huku. Dickson Ambundo aliwakosa mara nyingi sana, lakini hili akawaambia siwaachi, hii hakuna namna ya kuwaacha. Anawafanya wananchi wawe katika mstari mzuri wa kwenda katika hatua inayofuata. Sasa kibarua kigumu wanacho Big Stars Singida, maana kabla ya hapo ingekuwa sare inawatosha, lakini story tofauti sasa hivi. Mpira haurejei tena uwanjani, kwani umeshaisha. Dakika 90 zimeisha, mpira umemalizika.
Baada ya mchezo huo, kikosi cha Yanga kimeingia tena kujinoa ili kuwakabili Singida Big Stars, mchezo ambao utachezwa leo, huku kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga Cedric Kaze akiweka wazi maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo huo.
Tulikuwa tunajua kama itakuwa mechi ngumu. Pia tunacheza na timu yenye iko ni bingwa wa ligi ya Zanzibar. Sasa tunaamini kama ni timu yenye ina quality. Kitu kizuri tumeingia kwenye mchezo na commitment na concentration kubwa, hatukuacha space mingi kwa mpinzani. Tumemiliki mpira tokea dakika ya mwanzo mpaka dakika ya 90, tuka create opportunities kadhaa. Naweza sema zinafika 3-4 za kufunga magoli za wazi, lakini hatukuzitumia mpaka tukaenda kwenye dakika ya mwisho tukafunga goli la kwenye mpira kutengwa. Ni kitu chenye tumekuwa tumeandaa sana kwa juu tunajua kama ni kitu kinaweza kutusaidia. Na pia naweza sema kama commitment ya wachezaji ilikuwa kubwa. Tumechanga wachezaji wenye tumetoa kwenye under 20 na wachezaji wenye wako kwenye timu ya wakubwa, lakini unakutana kuna wakati juu ya kikosi kikubwa hawapati muda wa kutosha wa kucheza, na wenye wanatoka kwenye injuries, hii ndio wakati wao na wao wa kupata game time.
Lakini naweza sema kama ilikuwa mechi nzuri. Tulikuwa tuperform vizuri defensively, offensively, na hizo pointi tatu naamini kama tumezideserve na naamini pia kama tumekuwa tumedeserve kufunga goli yenye inazidi moja, lakini tunashukuru yeye hizo pointi tatu. Sasa kazi inabaki ni kujiandaa kwenye mechi ya kufuata. Sema kama ni kweli umeshasema kama mechi haitakuwa vile gisi ilikuwa mechi ya ligi, mazingira tofauti, hata timu yenye inacheza kwa upande wetu ni timu iko completely different na wazia hakuna mchezaji hata umoja mwenye amecheza ile mechi ya ligi atacheza kesho. Hiyo kwetu naweza sema kama ni changamoto juu eo wana kile kikosi chenye kinazoeana. Sisi ni watu wenyewe naweza sema kama hata wako kwenye timu hawajacheza muda mrefu pamoja, lakini hiyo ni changamoto tunakamata kama challenge. Lakini naamini kama kesho tutafanya nguvu na uwezo wenye tunao, wachezaji wenye tunao, kwa kusema tutafute performance nzuri. Tunajua gisi wanacheza, tunajua kitu gani cha kuexpect. Sasa na sisi tumejiandaa kisaikolojia, tumejiandaa kimbinu kukabiliana na hiyo mechi ya kesho, na pia tuna imani hata kama tunaweza sema kama wachezaji wenye wanacheza kila siku kwenye ligi hawako, lakini wenye tunao wanaweza na yao wakaonesha kitu kizuri na wakatoa changamoto nzuri. Sasa kwa hiyo naamini kama utakuwa mchezo mzuri. Naweza sema kama in general performance yao kwao haikukuwa mbaya, ilikuwa nzuri. Clement, Ali Mohamed na mwenye ameingia Rashid Darwesh ni wachezaji wenyewe wangali wanakuwa, ni wachezaji wenye wanataka kupata game time juu wapate confidence, wacheze kwenye ile mazingira ya pressure, wacheze kwenye ile mazingira ya competition juu wa gain experience, wa gain fitness ya mechi. Lakini kama Ali na Darwesh wamecheza mechi yao ya kwanza, naamini kama wamefanya kitu kizuri kuliko hata chenye mimi nilikuwa nategemea, juu ni wachezaji wenyewe nilikuwa naona kama maybe anaweza kapata shida juu ya pressure ya mechi, juu ya pressure ya mashindano, lakini naona gisi tumewaandaa kisaikolojia kama na yao wamecope. Clement ni mchezaji mwenyewe anaanza kuja vizuri, amesha cheza mechi kadhaa, ameshaanza kupata confidence katika michezo ya ligi. Hata naamini kama performance ya kwake ya jana haikukua as vizuri as nilikuwa napendelea, lakini ni vitu vidogo vidogo vyenye tunapasha kurekebisha. Ni mchezaji mwenyewe yuko anakuja, anaanza kupata confidence, anaanza kuzoeana na wenzake, anaanza kuishi vizuri kwenye group. Sasa naamini kama ni wachezaji wenyewe tukiwatilia mazingira mazuri wanaweza kuwa kwenye Yanga ya kesho.
Na kwa upande wa wachezaji, baada ya mchezo dhidi ya KMKM, sasa nguvu zao zote wameziweka katika mchezo wao wa leo dhidi ya Singida Big Stars, huku wakisema maandalizi kwa upande wao yapo tayari.
Ya, mchezo wa kwanza ulikuwa mgumu kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza nacheza mashindano ya Mapinduzi na opponent tuliokutana nao mimi sijawahi kucheza nao hata siku moja. Ya, kwangu mimi kiukweli mchezo ulikuwa mgumu, ila nashukuru tumepata matokeo ya kutoka na pointi 3 ili kuendelea na haya mashindano. Ya, mchezo wa Big Star utakuwa ni mgumu, lakini walimu wanatuelekeza sehemu ambazo wameona jana tumekosea, tunaingia katika uwanja wa mazoezi, tutazifanyia mazoezi na walimu wetu naamini watatupa vile ambavyo tunatakiwa kuvifanya na tutaweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Ya, kiukweli najisikia vizuri kwa sababu ni dhamira ya kila mchezaji kuanza kwenye kikosi cha Yanga cha timu ambayo ni Yanga, ni timu kubwa. Kwa hiyo ukiwa kwenye kikosi cha kuanza cha timu kama Yanga kidogo inanipa yani hafla nzuri yani ya mimi mwenyewe kufanya vizuri katika haya mashindano. Kwa hiyo naomba mashabiki wa timu yetu ya Yanga waendelee kutusapoti. Naamini katika mchezo wa kesho tutaweza kufanya vizuri.
Kwa majina naitwa Dickson Yambundo. Ninazungumzia mchezo uliopita. Mchezo uliopita ulikuwa ni mgumu, ukiangalia kila timu ilikuwa inahitaji matokeo, ila dakika 60 ndio zimeamua pambano la lililopita. Tumeweza kuibuka na pointi 3 muhimu, ila hiyo ishapita. Muhimu tunaangalia mchezo ambao unatukabili mbele yetu. Ukiangalia tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunashinda mchezo wa kesho. Ukiangalia tunafuata maelekezo ya mwalimu vizuri kuhakikisha tunashinda mechi ya kesho. Najisikia vizuri kufunga katika mechi ngumu na katika mazingira magumu. Kiukweli na fly na ni zawadi kwa wananchi. Nadhani wameupokea ushindi huo mzuri jana, wameupokea vizuri. Mchezo unaofuata nadhani utakuwa ni mgumu. Ukiangalia kila timu itahakikisha inaingia kwa kuhitaji point. Mchezo utakuwa mgumu, ila sisi tumejipanga kuhakikisha tunapata pointi 3 zilizo muhimu.
Cha mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo uliopita tumecheza vizuri, lakini ugumu ulikuwepo kwamba hii timu inatujua, inatujua Yanga tulivyo, inajua kwamba Yanga ipo katika performance kubwa, ni timu kubwa. Pia hata mimi binafsi wananijua sababu nimetokea kwao, lakini ukubwa wetu na utulivu wetu na ustahimilivu, maana tulikuwa na ustahimilivu. Ukiangalia goli tumepata dakika za mwisho kama sikosei. Kwa ustahimilivu wetu na ukubwa wetu ndio uliotusaidia sisi kupata matokeo. Ni kweli mchezo wa kesho ni kama finali, lakini sisi niwatoe shaka mashabiki kwamba sisi tuko hapa hatutaki kupoteza mchezo hata mmoja. Kwa hichi ndio kitu ambacho tutaenda nacho kesho, na tunaamini kikosi ambacho tupo nacho, tupo na vijana wanaweza, na sisi tutashirikiana nao kuhakikisha tunapata matokeo kila mechi.
Mara baada ya kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga, Mudathir Yahya Abbas akafanya mahojiano na Azam TV akielezea jinsi alivyojiandaa katika majukumu yake mapya, huku meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga akisema usajili huo unaenda kuongeza mbio za ubingwa.
Kwanza umekamilisha rasmi dili la kujiunga na wananchi Yanga. Kwanza unazungumziaje hili kukamilika kwa dili lako?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii kusajiliwa katika Yanga Afrika.
Najua sio mwongeaji sana, lakini Watanzania wanatamani kusikia. Kwa muda kidogo ulikaa nje ya mpira, nini ulikuwa unakifanya kwa kipindi hicho?
Nilikuwa nafanya mazoezi tu nyumbani. Ikatokea bahati kusajiliwa na Yanga, nasajiliwa.
Yanga ni ya moto, anatoka mtu anaingia mtu, waliopo ni watu na wanaoenda pia wanazidi kuwa watu. Unalifahamu hilo?
Nalijua, tuombe uhai na uzima tu.
Lakini ukitazama mafanikio ambayo wameyapata haya, naamini kuiona klabu ya Tanzania hizi unbeaten zinakuja zinazungumzwa mpaka nje, ni challenge kubwa sana kwa wewe ambaye mpya unaingia kikosini, ni lazima ukadeliver kitu.
Kweli nina jukumu kubwa la nimekuta watu kwenye nafasi zao, natakiwa na mimi ndio nikaingie kwa sababu mpaka kocha akataka nisajiliwe, kwa hiyo kuna kitu alikiona kwangu, kwa hiyo na mimi nahitajika kuja kuingia kwenye nafasi.
Ukiambiwa kesho unaanza kwenye mechi, uko tayari?
Hata umeona kama sasa hivi natoka safari kusajili, nimekuja mazoezi. Kwa hiyo mimi muda wote nipo tayari.
Una nini cha kuambia wananchi?
Tumuombe Mungu tutupe uhai na uzima.
Fundi wa mpira Ali Kamwe amekamilisha usajili wa asante muda. Ukiambiwa mpambe kwa maneno mafupi matamu na mazuri, pamba utampamba kwa aina gani ya maneno?
Njoo muda. Na mpambaji hayupo. Mpambaji hayupo hapa. Huu ni usajili wetu wa ubingwa. Na hichi kitu watu hamjakifuatilia vizuri. Sisi kila inapofika muda wa dirisha dogo huwa tunafanya signing ambazo zinakwenda kuamua ubingwa wetu mwisho wa msimu.
Last season tulimuongeza Sure Boy kipindi kama hichi na wote mliona mchango wake. Kwa technical bench imekaa imefanya tathmini na ikaona kuna haja ya kuboresha kikosi chetu, kuna haja ya kuongeza mtu na tumeongeza kiungo chuma. Hiki ni chuma hichi, lakini hakipatikani gereji. Wewe weke sawa vitu hapo. Hiki ni chuma. Kwa hiyo tumefanya usajili ambao kwa tathmini ya kimpira, kwa mtu yote ambaye ameangalia kikosi cha Yanga kinavyocheza, huu ni usajili ambao umekwenda kuongeza thamani na umekwenda kutuongezea nguvu kwenye mapambano yetu ya kutafuta ubingwa msimu huu.
Umejazwa mpira mrefu tena mbele huku, takuchukua hey, wanaokoa au bado kwenye umiliki wao. Zawadi Mauya nakataliwa tena kwa kichwa. Kamali juu juu. Dathir amefanyiwa madhambi. Mudathir Yahya Bas, ye uwanja na ufahamu, amecheza hapa. David Bryson akwenda kupiga mpira wa adhabu. David Bryson mpira wake umejaza ndani kule, mlinda lango amekataa ya kwanza, unajazwa ndani katika nafasi. Oh! Hao sio nyuki, hizo ni kelele za wananchi Young Africans.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga sasa inajipanga kutetea mataji yake matatu iliyoyapata msimu uliopita.